Mimi akaunti niko na mbili.
Ehe, na anajua zote.
Ya. Hapana, hata moja ajui, na moja nimefungulia dada yake ya joint account.
Umefungulia dada ya bibi?
Eh, dada ya bibi.
Why?
Why?
Sababu bibi anipelekangi mzuri. Sasa mimi nimefungulia dada yake.
Huh?
Ehe.
Sababu aliona anipeleke kuna ujanja ujanja, mimi nikaamua nikuwe na second party.
Eh. Oh, na dada yake anakupeleka vizuri.
Ah, dada yake anipeleka mzuri sana. Hata nafikiria kumnunulia shamba nimuoe bana.
Ate
So wewe na dadake mke wako ni wapenzi?
Eh, mimi na dada yake ni wapenzi.
Eh.
Kwa muda gani sasa?
Ah, hivi sasa inaelekea mwaka mmoja na niye alimleta kwa nyumba.
Eh.
Uh-huh.
Eh, mapenzi ikakuwa moto hapo kwa nyumba.
We.
Na mama anajua?
Ah, hapana, ajui.
Ajui na nikuulize.
Uliza masaa.
Mnapanga kuwa na watoto na yeye?
Hata saa hizi
Eh.
Eh.
ananiambia kuna dalili ni kama ako na mimba,
Ake Yesu. Eh.
but ni venye hatujaenda kuangalia tu confirm hiyo maneno.
Nyi kutana wapi na dadake bibi yako?
Mm.
Nimemkombolea nyumba huku side ya Kitengela.
Kitengela hapo tu kando ya bibi. Bibi naye anakaa wapi?
Shekimao.
Sio Oh, kwa hivyo ni shilingi 10 mpaka kwa bibi.
Bibi nakaa naye hapo sio Kimau.
Mtu yangu umejipanga.
Eh.
So nyi kutana lini?
Eh, ni kujipanga hivyo.
Nyi kutana vipi?
Saa like mimi nikitoka job mapema, mimi na gari inaelekea huko kwanza, stage ya kwanza ni huko.
Mm. Mm.
Then ikifika saa 3 naelekea kwangu sasa.
Unaelekea kwa bibi. Na uogopi utazaa watoto wafuanane wote?
Eh, sasa mimi ni hapana, hiyo ni jarishi.
Mm.
Unajua siku hizi wanawake wa siku hizi lazima ujipange, sababu hawaeleweki maneno yao.
Mm.
So unaona kaka,
Sasa huyu huyu dadake bibi yako ataeleweka with time.
ah, huyo anaeleweka, hata ninaona Eli ni afadhali, hapo afadhali.